Kwa hiyo hapo inabidi tuzungumzie pia kuhusiana na hiyo kauli ya Harmonize by the way kusema kwamba mwaka 2025 26 yeye ndio msanii ambaye ataileta tuzo Tanzania. Cha kwanza, unaamini kwamba ataleta tuzo ya Grammy Tanzania, lakini pia kwa mziki wake kuna unaona kabisa Harmonize ataleta tuzo?
No, hujanielewa, siwezi kusema hawezi. Sababu nishawe kuhojiwa ile swala kwamba Diamond kapeleka nyimbo kwa kuingizwa kwenye kategori ya Grammy. Nikasema siwezi kujibu sasa hivi, ngoja tuone, kwa sababu mimi sio malaika. Sasa na huyu mwaka si unapinduka, si ndio? Yapo mwezi wa 12 tuone atakachokifanya, huenda ana kitu kipya, labda hata iga Afrobeat, hata iga mapiano. Ngoja tumwangalie mdogo wetu atakuja na nini. Yeah.
Hii issue ya Harmonize kumwataki sana Diamond ni kuchangamsha game ama ni vile kwamba bado wana sintofahamu yao wanaendelea by the way?
Yeye anatamani competition kama unajua wadogo wanachokosea ni kitu kimoja. Koffi Olomide ndio kawalea wakina Fally Ipupa. Kawalea wakina Awilo Longomba ndio kwa anapiga drum. Lakini wale watu wametoka, hawajawahi kumtukana Koffi Olomide, umeelewa vizuri? So kuna vitu fulani lazima ujifunze kwenye maisha kwamba huyu alinishika mkono, ni mheshimu, sasa najitegemea, acha ni Tanzania kuna kitu cha kujaza maneno. Shindana na huyu ili ukae hapa. Kwa hiyo unajazwa upepo, unakuwa kama lipunda. Lakini kwa mimi ninavyojua, kama mtu kanishika mkono, nikitoka kwake nitafuata tu njia yangu kitakatifu, nitafanya mziki wangu na nikikutana na mheshimu. Harmonize bila Diamond tusingemjua Harmonize. So anatakiwa mheshimu Diamond. Ushanielewa vizuri. Lakini anavyo, na ndio maana Rayvanny ametoka Wasafi. Unaona anaongea kitu chochote.
Na bado wana cool kabisa.
Yes, ushanielewa. Kwa hiyo lazima tujifunze hivyo vitu. Yeah.
Kwa nasema hivyo kwa sababu jana alipost Insta story yake ameshika pombe, amenichupa bia. Akawa anaimba nyimbo ya Diamond, isiwe kama ya Wema Sepetu, kila siku magazeti. Shalewa afu ile anacheka sana. Sasa watu kana why Harmonize imekuwa akifanya hivi kwa Diamond? Mbona hatuoni kwa Diamond akifanya hivi?
Diamond kakua tofauti na Dogo. Dogo yeye anatafuta njia za kushindana, lakini utake usitake, like or not, Diamond ni babake Harmonize.
Diamond na Harmonize, nani mnyama?
Diamond, yani Harmonize hawezi kumfikia Diamond. Yani say yes or not, lakini Diamond alipo na Harmonize ni vitu vile tofauti. Lakini wote wana vipaji. Harmonize ana kipaji kikubwa, Diamond ana kipaji kikubwa, lakini you have to respect him. Shanielewa vizuri. Amekushika mkono, respect. Unajua Tanzania tunachosumbuliwa ni kwamba hawana ile kwamba from the scratch nilikushika mkono, kesho umemshika mtu jana umemshika mtu mkono, leo anakutukana. Kwa sababu kuna watu pembeni, kwa sababu kuna maadui wa Diamond ambao ndio wanamjaza maneno huyu dogo. Shanielewa vizuri. Kuna maadui wa
Diamond
ndio wanamjaza maneno nani? Harmonize. Kwa hiyo lazima utumie akili sana katika haya maisha ya sanaa.
Hapo umezungumzia kwamba Harmonize ni mkali, Diamond ni mkali, lakini kwako wewe kata yako unaitupa kwa Diamond. By the way, natamani kufahamu kwa sababu unajua muziki kwa undani zaidi. Melody kati ya Diamond na Harmonize, msanii gani hapa hapo kati ya hao wawili melody yake ni kali zaidi na katika uandishi wake ni noma zaidi?
Harmonize, mimi nimekaa na Wasafi. Harmonize ni mwandishi mzuri sana na ana melody kali sana. Kinachomlewesha Harmonize wapambe, yani machawa.
Wapambe wake.
Yes, mara wanamwambia tembea na ile demu lenye matako kama lipo queen sijui ni nini. Yani kale kadogo, unajua ufupi ni kilema.
Mbona tusema wengi hapo? Okay.
Unajua katika maisha chukia sana kuwa mfupi. Unacheka nini?
Okay.
Ukiwa mfupi ni shida sana.
Harmonize kinachomsumbua ni ufupi, sababu ni mfupi kama kilema, kwa sababu ni msanii mkali sana, lakini amewekeza kwenye starehe kuliko muziki. So napenda sana ngoma zake, hata ile nyimbo aliyofanya na Kajala ile nitaubeba msalaba,
Nitaubeba sawa.
Never Give Up, nazipenda sana zile nyimbo.
Dunia.
Dunia, ushanielewa vizuri. So lakini aachane na yani katika maisha ogopa sana kama wewe nimekulea alafu huyu akaja kukujaza maneno ukaanza kunitukana mimi, yani ni bonge la laana babu,
Sure.
kwa sababu wakati mimi nakubeba wewe, huyu wakwe,
Akwepo.
lakini kaja kukujaza maneno alafu kaanza kunitukana mimi. Hiyo ndio bongo flava, hilo ndio tatizo nasumbua wasanii wengi sana. Shanielewa vizuri. Na mimi hata nikitaka sasa hivi nikutaje leo naongea kupitia hii,
Top level.
mtu ambaye anampa jeuri Harmonize mpaka kushindana na Diamond ni Majizo wa EFM, sababu haelewani na Diamond. Ngoja nikakojoe.
Yes, bwana, kama mahakama burudani, basi sisi tumesema kwamba tuweze kuwapatia kitu kikali, basi tumefika moja kwa moja mpaka kwa brother yetu, mzee wetu, Oil Chafu, Konki Master, Mamba Dudu Baya, mzee heshima yako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndo salamu ambazo namtukuza Yesu Kristo pamoja na Mtume Muhammad, kwa sababu ndo mitume waliotupigania na mpaka leo tuko huru kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo karibu sana Mambas 24. Yeah.
Mamba 24.
Mambas 24 ndo this is my hood. Kwa hiyo ukishaingia hapa Bahari Beach huko Mambas 24. Mambas 24 no sleep, waga hatulali. Masaa 24 tunapiga kazi.
Na mimi nasema asante kwa kunikaribisha. Okay, kuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea by the way katika mitandao ya kijamii. Nikasema kwamba sio mbaya kwa sababu ukizungumzia Dudu Baya ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ana kioo chake katika mziki wa Bongo Flava. By the way, nikasema kwamba ngoja nifike kwa brother ambaye pia anaujua mziki ndani. Of course kumekuwa na mambo mengi sana hasa masuala ya Grammy, vitu kama hivyo, Diamond kutolewa katika tuzo za Grammy, Harmonize akasema kwamba mziki wa kusalimiana sio kusema kwamba utakuletea Grammy, lakini pia akasema kwamba yeye ndo msanii ambaye atakuja kuleta Grammy mwaka 2025-26. Kwanza nataka tuzungumzie kwamba swala la Diamond kukosa tuzo ni kwamba nini ambacho kilisababisha Diamond kutolewa katika tuzo za Grammy, lakini pia kauli ya Harmonize kusema kwamba mziki wa kusalimiana hauwezi kuleta Grammy, lakini pia yeye ndo msanii atakayeleta Grammy mwaka 2025-26.
Hapa kuna vitu viwili tofauti anko. Nishe kuongea kipindi cha nyuma. Waga, mimi waga hata mamangu mzazi kabisa na sasa hivi yuko Kisesa. Alishe kuambia watu kwamba yule akiongea kitu kinaweza kikatokea kesho au baada ya miaka miwili mitatu. Nishasema wasanii wa Tanzania hawawezi kuchukua tuzo za kimataifa sababu mziki tulionao ni wa kuiga. Sababu ukiangalia albamu nyingi ni mapiano. Ukiangalia nyimbo nyingi wakitoka kwenye mapiano wanakuwa kwenye Afrobeat. Wakati Afrobeat wapo wa Nigeria, wapo wapi? Na kule international awards wanataka original yako. So Diamond na Komasava hawezi, ndio maana alitolewa mapema kabla hata kuwekwa kwenye categories, kwa sababu ni kwamba ni mapiano, Komasava ni mapiano. Kwa hiyo wasauzi wapo, Afrobeat wapo, shanielewa vizuri. So hata Harmonize anavyomponda Diamond kwamba huwezi ya kusalimiana, Harmonize mwenyewe ukisikiliza albamu zake zote, kuna nyimbo ambazo kaiga Nigeria, kuna nyimbo kaiga wapi? South Africa, mapiano. Kwa hiyo sio tu hao wawili, mziki wa Tanzania wote umebakwa na Afrobeat, umebakwa na mapiano. Kwa hiyo Tanzania hatuna mziki wetu. Alishawahi kuja Oliver Mtukudzi kutoka Zimbabwe, ni legend wa mziki Afrika nzima, dunia wanamheshimu ule mzee. Alikuja hapa Dar es Salaam, nyinyi nafikiri mlikuwa bado shule. Alikuja kuna festival moja Bagamoyo, Hapa Dar es Salaam akafanyiwa press conference Tanzania, nyinyi hamna mziki wenu,